Unajua hii ni wiki ya tatu hatujafanya chochote. Alafu mimi ni mwanaume nina hisia. Hebu amka basi tufanye hata kidogo, mara moja tu.
Bwana, mimi sitaki. Sijisikii chochote kufanya chochote na wewe. Naomba unisikilize. Na usingizi kama wote hapa, naomba nilale. Sina hamu ya kufanya tendo lolote.
Sasa nisipokuambia wewe mke wangu nikamwambie nani? Ninapokuwa na shida ni lazima nikwambie wewe. Sasa nazungumza na wewe unashindwa kunielewa, nifanye nini sasa?
Lakini kwa nini ambacho kidole mwanaume? Si nimeshakwambia, umeniambia kwamba una hamu. Mimi mke wako sina hamu. Yaani hapa nina usingizi mpaka basi. Tafadhali naomba niache nilale. Nakuomba niache nilale. Sijisikii kufanya.
Ndio wiki tatu.
Kwa hiyo
Mwanaume gani ambaye anaweza kukaa wiki tatu na mwanamke ndani bila kufanya chochote? Unajua usinifanye mimi mjinga bwana. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu.
hebu niache. Mimi sijisikii kufanya. Yaani hapa nilipo nina usingizi mtupu, sina hamu ya kufanya tendo lolote. Tafadhali sana. Kitanda hichi kikubwa, naomba ulale kule, mimi nalala zangu huko. Tuonane kesho asubuhi, sihitaji kulala na kufanya tendo lolote na wewe.
Kwa nini nimeongea kitu gani kibaya? Nazungumza nawe kwa ustaarabu, utimize majukumu yako kama mke wangu, unanipanikia. Leo mimi sikubali. Utake usitake, ni lazima tutafanya.
Kwani jamani lazima? Hebu niache. Kwani lazima kufanya? Lazima. Nimeshakwambia sijisikii kufanya. Alafu kama shida ni hichi kitanda, nilitoka sasa hivi nikalale sebuleni. Kwani lazima kufanya na wewe? Sijisikii, sina hamu. Niache nilale, wewe vipi?
Sawa Aisha.
Kwani nilivyoanza ulianzisha? Wewe vipi? Nimeshakwambia sijisikii. Ndio yaishe. Kwani mwambie yaanze? Wewe vipi?
Ina maana mimi ndiyo ninaoforce mapenzi. Kwa nini kila siku ndoa yangu inazidi kuwa ngumu? Mungu, nifanye nini? Sina cha kufanya, na kuachia wewe tu Mungu.
Hello, mambo. Niko poa. Jamani, umenimisi. I miss you too. Jamani, unahitaji mechi? Yeah. Okay, hata hivyo si nilikwambia kwamba chochote utakachokihitaji niambie. Mi niko tayari. Yeah, hata mi pia nimemiss mechi yako. Yeah, pale pale. Basi sawa, ngoja nijiandae afu nitakuja. Okay, lakini naomba unisikilize. Mi sitaki nije ufanye kama siku ile unanipiga tu bao chache. Basi leo angalau basi hata goli 6.
Yaani kwa ukiwezekana tafuta kabisa karanga, chukua na nazi, kanywa kabisa na mchuzi wa pweza. Okay, poa. Natumai nikifika leo itakuwa show show tu. Nakupenda pia. Okay, poa, baadaye. I love you.
Nikupenda ukanitenda, wewe ukaiona best, nikakupa pendo kweli, wewe ukasema fake, kaniumiza nikaumia, nikaona fresh, kajitamba kwa your friends unanita ex. Mara kwanza kunipiga ulinipiga face, nikaulizwa nikasema mbona huoni test, kajikaza kwa mashoga niepushe kesi, maovu yako nikaficha nsipoteze taste.
Mume wangu,
Najua unaenda kuwahi katika majukumu yako ya kazi. Nilikuwa naomba ruksa kwa sababu baadaye kidogo na mimi nitatoka. Kuna sehemu naenda, lakini sidhani kama nitachelewa kurudi.
Sawa, haina shida.
Sawa. Nakutakia kazi njema.
Hauji kuniaga?
Baadaye.
Bwana, mimi nina changamoto na nisingependa nipoteze muda. Mke wangu kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kubadilika kwa kiwango kikubwa. Nimefikia stage nikizungumzia swala la unyumba, basi ugomvi unakuwa mkubwa kulikweli usioisha. Na sio ugomvi tu kusema kwamba tutagombana mwisho wa siku atanipa. Hapana, tunagombana lakini mwisho wa siku sipati chochote. Kiukweli hiyo ndiyo changamoto iliyonikumba katika ndoa yangu.
Kwanza pole sana ndugu yangu. Lakini pia kwa mimi jinsi ninavyojua masuala ya ndoa waga yanamalizwa na wanandoa. Da? Ila kwa jinsi ulivyonielezea ni wazi kabisa mwanamke wako anaonyesha kuhitaji. Kwa sababu angekuwa ni mwanamke mwenye busara na mwenye kuijua thamani yako wewe ni nani, angekuwa anajificha katika vitu anavyovifanya. Lakini unanieleza kabisa kwamba anapigiana simu ya mwanaume wake, anaongea naye mbele yako, ni wazi ya kuhitaji. Shauri yako bwana.
Usiongee kama umenikatia tamaa. Haina shida, nitalifanyia kazi. Lakini leo siondoki mpaka twende wote nyumbani kwako nikapate chakula cha shemeji.
Haina shida, haina shida ndugu yangu. Tuko pamoja. Tuelekee, maana nafikiri muda ndio huu sasa.
Na moyo si rahisi kuyasahau, maumivu ya moyo ni vigumu kuyasahau. Hey, ni upofu wa moyo kukupenda nikasahau, ni maumivu everyday nikakulipa madharau. Hey, kama ukinipenda tena takupa mwili na roho, taimba na kupenda ah, ah, ah. Natamani urudi tena, sitokuumiza baby, taimba I love you ah, ah, ah.
Yeah, heavy boy, you know it's my birthday. Daddy with my friend, you know you giving me heartbreak. First of all, I hate when you fake things, telling all your niggas that you really love me. Going home and showing your parents, telling them I'm your only one, don't pretend. It won't work, you know I won't forget. I gave you all my love and